Karibu kwenye taarifa kamili, mpenzi mtazamaji. Mtangazaji mwenza wa lugha ishara ni Judy Kihumba. Wakazi wa Malakisi, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, wamekivamia kituo cha polisi cha Malakisi wakitaka kukiteketeza moto kwa madai kuwa polisi walihusika kwenye mauaji ya afisa wa kaunti walipokuwa wanajivinjari wakinywa pombe. Mtu mwingine pia alipoteza maisha yake baada ya kujeruhiwa mapema leo asubuhi, huku wenyeji wakiteketeza nyumba ya naibu wa chief anayedaiwa kuandamana na maafisa hawa wa polisi. Huyu hapa Willy Lusige akiarifu zaidi.
Wanasema mwenye nguvu mpishe. Makabiliano baina ya polisi na waandamanaji wenye ghadhabu eneo la Malakisi, milio ya risasi kirindima mchana kutwa. Wakazi wakiandamana kulalamikia matumizi ya nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi usiku wa kuamkia jana, ikidaiwa maafisa wa polisi walimpiga kitutu afisa wa kaunti ya Bungoma na wenzake waliokuwa na bugi ya tembo.
Wakampiga hadi kufikia akakuwa unconscious, wakapeleka hospitalini Malakisi ambapo aliaga dunia hiyo jana yenyewe.
Inadaiwa mwenda zake alipigwa hadi kuzirai na kufariki punde alipofikishwa hospitalini na polisi hao waliomwacha na kutoweka.
Tulipofuatilia vizuri, tukasikia ni mtoto wetu kutoka Butonge amepigwa risasi, amechapwa na maaskari, ameuawa.
Wakazi wenye makali ya simba walivamia boma la naibu wa chifu aliandamana na polisi hao na kuteketeza kila kitu, yakibakia majivu ya nyumba, pikipiki na mifugo.
Wakaiteketeza hiyo nyumba mwendo wa saa 12 jioni. Baada ya hapo hawakuridhika, wakachukua mali yenye ilikuwa imesalia kwa nyumba yake, wakaipeleka kwa barabara hapo wakaichomea.
Wakapika kijana mwingine mguu, mwingine kwa kifua. Tunasikia hata pengine saizi amekufa.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati aliyefika kutuliza hali iliyokuwa imewashinda walinda usalama, akitaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya polisi waliohusika.
We have asked the security team of the county government of Bungoma, led by the county commissioner, to look at the possibility of doing some serious transfers from this police station so that they bring back the confidence of the local people.
Wakazi wenye ghadhabu katika eneo la Butonge waliteketeza nyumba ya naibu wa chifu kuelezea ghadhabu zao, huku wakitaka maafisa wa polisi ambao wamehusika katika mauaji kukamatwa. Willy Lusige, Butonge, eneo bunge.